Lakini ninasimama tu hapa kwa heshima ya rais wangu, makamu wa rais na waziri mkuu na serikali nzima ambao waliamua kwa kushirikiana na waajiri na vyama vya wafanyakazi kuona umuhimu wa kutenga bajeti kuwakomboa vijana wetu. Kuwakomboa vijana wetu. Tunashuhudia leo vijana 3440 ambao wamefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahitimu mafunzo yao ya fani mbalimbali kwenye vituo vya Don Bosco. Ninafarijika sana. Ninajiuliza kwa historia ya hawa wachache ambao wamekuja hapa mbele, wengi walikuwa mitaani, wengi walikuwa vijiweni, wengi walikata tamaa, tamaa ya maisha, na wengi hawakujua kama serikali yao inaweza ikawafikiria. Tumeguswa sana na kijana wetu MC Chogo ametueleza historia yake. Hakuna mtu asiyejua watoto wetu wanavyohangaika na maisha wakajiingiza kwenye mambo makubwa ya hatari kama panyarodi. Leo programu iliyoanzishwa na Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5 imeweza kuwaondoa vijana wa namna hiyo kutoka kwenye matendo ya hovyo na kuwarudisha kuwa Watanzania wenye utu na uzalendo, tayari kwa kujenga Tanzania yao. Ni jambo la kushukuru Mungu, ni jambo la kuishukuru sana serikali yetu. Vijana ni waombe mkawe mabalozi. Wako watu wengi wanamkatisha tamaa rais wetu. Ninyi ni mashahidi ni namna gani rais huyu anafanya mambo yake kwa kujipambanua kwa matendo yake. Mmenisaidia kumfanya rais wetu katika mambo aliyowaahidi wa Tanzania, jambo la kuwawezesha vijana kupata ujuzi, vijana wanyonge maskini. Leo tunahesabu katika hesabu ya mambo yaliyofanywa na rais wetu, hili nalo tumefanikiwa, rais wetu ameweza. Makofi mengi kwa rais wetu. Ninamshukuru sana Mungu na ninaishukuru serikali ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, na ninawashukuru sana watendaji kwenye ofisi ya waziri mkuu. Tulipoelewana, tukaamua, tukatekeleza, na leo matunda yamepatikana. Tumeweza kufanikiwa kupata ajira 514 kwa haraka hapa. Lakini nisisitize kwamba bado nitatoa maagizo huko mbele. Na niendelee kusema lengo la programu yetu ni kufanya yote muajiriwe, lakini muweze kujiajiri ninyi wenyewe. Na tumemsikia dada yetu kutoka Oysterbay ameeleza hapa, sasa hivi ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe na kufungua kiwanda chake cha kushona. Na mimi naomba leo anione, nitampa oda anishonee gauni moja la kitenge.